Communally owned and managed.
Wakazi wa eneo bunge la Kesses kwenye kaunti ya Uasin Gishu wametaka fedha za ustawishaji wa maeneo bunge kusalia chini ya usimamizi wa wabunge na wala si katika serikali za kaunti. Wakizungumza wakati wa kusikizwa kwa maoni ya umma katika eneo hilo, wakazi hao wamedai kwamba wamefaidika pakubwa kutokana na miradi muhimu ya maendeleo inayofadhiliwa na fedha hizo zilizotengwa kwa wabunge.
Mheshimiwa, hatuna shida kuweka uamuzi wa kotini wa mwaka kamwa kito nebo maana sinye kokas koboto kimuchi kachut tugul.
Our national governance.
Analyzed together, now it can inform the parliament to proceed now with the enactment of the law. And this one has been looked at on the grounds of how or whether it can be undertaken under miscellaneous amendment or it requires a referendum. I mean, a referendum. So therefore, as it is, this is purely a minimal amendment that doesn't require to go for referendum, but rather the views of the county and of the people of Kenya, of constituency level, of every ward is very important. So I'm very delighted that Kenyans have turned up, as you've seen. They have come in good number and they're expressing themselves. Some of
Again can strike it out. So something has to be found. From now up to the 25th of June next year, something has to be found. How this correction has to be done. And it has to be within the law, not outside the law. So that is our concern. Tunataka wabunge waangalie vile watarekebisha hiyo jambo kwamba management iwe under who. Kama ni board, hiyo board itasimamiwa na nani? Na sio gavana. Pesa isiende kwa gavana. Kwa sababu tumeona ile pesa imeenda kwa gavana haijatoka. Na hii pesa ikienda huko kwa gavana itapotea na tutaumia. So the money must remain here, but management issues lazima tu sort out, tuangalie itakuwa.